Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake kuna miezi kaichagua ni mitukufu hiyo, akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Miezi hii inajulikana mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab. Leo hatutaielezea miezi hiyo minne, tutaelezea huu mfungo tatu na hasa kumi la mwanzo limetokea matokeo gani toka zama za Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Adam alayhi salatu wassalam, kama tunavyoelewa, aliumbwa akiwa peponi. Hiyo Qur'ani imetuambia. Alafu akatolewa mkewe Mama Hawa huko huko peponi. Baadaye Bilisi alikuwa pamoja na malaika. Kisa kirefu hichi sitokianzia huko, wakiwa peponi. Na kwa sababu mwanzo aliumbwa malaika, baadaye wakaumbwa majini, baadaye akaumbwa Adam. Katika utaratibu huo hata majini wametangulia katika kuumbwa. Alipokatazwa Adam asiule mti, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin faazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dhukum li ba'dhin aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Tukateremshwa hapa. Riwaya zilizokuwa sahihi, tumeteremshwa kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam katika mji wa Makka. Ingawa nyingine nasema India, wengine wanasema wengine, lakini hasa kwa usahihi kateremshwa Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam Adam na mama Hawa, lakini hawakuteremshwa mahala pamoja. Adam aliteremshwa Safa na Hawa akateremshwa Marwa. Ni mahala huwezi ukamjua mtu yule kwa sababu ni milima na mabonde pale. Wakaanza kutafutana, hawajaonana. Adam anamtafuta Hawa na Hawa anamtafuta Adam. Katika maelezo aliyokuwa sahihi, alioanza kumwona mwenziwe ni Hawa, akamwona Adam yule, lakini akawa anajificha ficha ili asije ikawa yeye ndo alomuona mwanzo, aonekane yeye mwanzo, kwa haya za mwanamke. Mwanamke ni lazima awe na haya. Sasa hivi tu haya zimeondoka. Zamani pakiwa na watu wanne watano pale, mwanamke basi atapita, lakini kwa kule kwetu shamba, au atageuza njia. Sio sasa hivi, kwa sababu mwanamke kaumbwa ni mtu wa haya. Tuache hapo. Adam akapita mahala panapoitwa Naaman. Naaman ni bonde liko Makka upande wa Arafa. Hapo natumai ilikuwa ama keshaonana na Hawa au ilikuwa bado hajaonana na Hawa, kwa sababu alionana katika Jabal Arafa au mahala panapoitwa Arafa. Alipopita hapo katika bonde la Naaman, kuna ahadi alichukua Mwenyezi Mungu ndani ya mgongo wa Nabii Adam, katika kizazi kitakachokuja zaliwa katika wao kitamuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe tulikuwamo katika ahadi hiyo, hata kama hivi sasa hatuelewe tulichukua ahadi wakati gani, lakini hadithi na Qur'ani inatuambia hivyo. Imepokewa kwamba Katika hadithu al-Kursi, min ahadithi al-Kursiya, ametuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha akhadha al-mithaqa min dhahri Adam binaaman. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, akhadha al-mithaqa, alichukua ahadi nzito, min dhahri Adam, kutokana na mgongo wa Nabii Adam, binamani, katika mahala panapoitwa Naaman, pale pale bonde la Naaman liko karibu na Arafa, ni mahala ambapo ni Makka. Yauma Arafa, siku hii iliyochukuliwa ahadi ilikuwa ni yaumu Arafa, siku ya Arafa. Kwa hivyo utaona yaumu Arafa ipo toka zama za Nabii Adam alayhi salatu wasalam, na toka ilipoumbwa mbingu na ardhi. Yaumu Arafa imo ndani ya kumi la mwanzo la siku 10 za mfunguo tatu mwanzo, nayo ni siku ya 9. Hii siku ya 9 ndo inaitwa yaumu Arafa, ndio siku aliochukua Mwenyezi Mungu katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wasalam ahadi hiyo. Wa akhraja min sulbi kullu dhurriya, akatoa Mwenyezi Mungu katika mgongo wake kila kizazi, dharaaha, akakieneza, fanasharahum baina yadai. Tena hapo tukaenea, alokwenda Marekani, alokwenda China, alokwenda. Wakati huo ahadi ishachukuliwa fi yaumi Arafa, katika siku ya Arafa. Akauliza Mwenyezi Mungu, alastu birabbikum, mimi siye Mola wenu? Mimi ndiye Mola wenu au siye Mola wenu? Tukaitikia ndani ya mgongo huu wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, qalu bala, wakasema au tukaitikia wewe ndo Mola wetu. Kwa hivyo tuliajua kwamba pana Allah ndani ya mgongo wa Nabii Adam toka siku ya Arafa bin Aman, ndani ya mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Qur'ani ikatueleza katika Suratul Araf aya 172 ikatueleza haya, ikaja wa idha akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Hii ni aya imo katika surati Al-Araf. Wa idha akhadha rabbuka, kumbuka Muhammad wakati alipochukua ahadi Mola wako, min bani Adam, kutokana na wana wa Adamu, min dhuhurihim, katika migongo yao, nayo hiyo ilikuwa siku ya yaumu Arafa bin Aman. Akauliza Allah, min dhuhurihim dhurriyatahum, kizazi chake kikachukua ahadi. Wa ashhadahum, Allah akawashuhudisha kizazi kiliomo katika migongo ya Nabii Adam na migongo yetu. Akauliza, alastu birabbikum, wa ashhadahum ala anfusihim, wakashuhudishwa kwenye nafsi zao kwa kuulizwa sisi, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Tukasema, qalu, wakasema bala, bala, kwa sababu kuna alastu birabbikum, bala, wewe ndio Mola wetu. Shahidna, hili tunalishuhudia kwamba wewe ndio muumbaji. Antaqulu, musije mkasema, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, si tulikuwa hatujui. Kumbe tumechukua ahadi katika yaumu Arafa, katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Tuondoke hapo. Kwa hivyo tunaijua kwamba yaumu Arafa Imo ndani ya kumi la mwanzo la mfunguo tatu kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10 au mpaka mwezi 9. Hii ndiyo 9, ndiyo yaumu Arafa. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaapa kwa siku 10 hizi, tutakuja kusema fadhila ziliomo hapo mbele. Walfajri wa layalin ashri washafi'i walwatri wallayli idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi hijri. Ikaendea alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin. Walfajri, na hapa kuiapia zama ya kuvuka jua ile ya alfajiri ni wakati mzito, ni wakati mzuri kwa kusoma Qur'ani na kusali wakati huu, kwa sababu imekuja aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa hivyo ile ndo alfajiri iliyoapiwa ni njema kweli. Walayalin ashri, na naapa kwa siku 10 takatifu au siku 10 zilizokuwa nzito. Tafsiri inasema layalin ashri ni ashri al-awail min Dhilhijja, ni 10 la mwanzo la Dhulhijja. Hata kama kuna tafsiri ni 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lakini tafsiri nyingi zinasema ni 10 la mwanzo la mfunguo tatu. Na kumi hili la mfunguo tatu kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilijulikana kwamba ni siku takatifu hizi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati alipomwahidi Nabii Musa ende akamkamilishie hukumu za Taurat, wakati wa Nabii Musa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwita Mwenyezi Mungu siku 10, siku 30 kwanza. Musa, njoo nikukamilishie hukumu za Taurat za wana wa Israeli. Akaambiwa aende kwa muda wa mwezi mzima, nao kachaguliwa mwezi huo ni mfunguo pili, katika tafasiri ziko hivyo. Akenda Nabii Musa na akaambiwa ufunge saumu hii, ufunge ukija kwa mwezi mzima, na akafunga Nabii Musa. Hapa kidogo mkipakuta wanasema, wako wanaosema kwamba Nabii Musa akafunga mwezi mzima bila kuftari. Kwangu mimi nzito, kwangu mimi tu. Kwa nini? Kwa sababu mbora wa viumbe na mbora wa mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii inaitwa saumul wisal. Natoka kidogo. Saumul wisal ni saumu ya kufunga bila kuftari, na Mtume kaifunga siku 3 bila kuftari, ambayo inaitwa ayami sude, siku nyeusi. Na ilikuwaje? Ilikuwa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiunganisha kwake yeye tu. Masahaba wakamuona kwamba anaunganisha haftari mwezi 27, anaunganisha na 28, anaunganisha na 29. Pale unapoandama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anafutari. Baadhi ya mwezi pale ulipokuwa hakuindama anakamilisha 30. Sasa masahaba, sasa yeye kawasil siku 3 Mtume. Sasa kwa mimi Musa akaambiwa awasil funga ya mwezi mzima, kidogo kwangu mie nzito, kwangu mie, hata kama vitabu vinasema alikwenda bila kuftari, mimi mpaka nipate hadithi iliyokuwa sahihi, iliyokuwa, kwa sababu vitabu vimeandika tu, wamepata wapi nitachunguza, na mimi na wewe nenda kachunguze kwamba je, Musa alipokwenda munaja rabbihi kafunga bila kuftari? Ni kazi hiyo kwangu mimi na wewe. Kwa ufupi, akaenda Nabii Musa alayhi salatu wassalam, au tumalize ile ya Nabii Muhammad. Masahaba wakamuona anafunga bila kuftari, akawakataza akasema, nasi ya Rasulullah tutawasi, yani tutafunga 27 hatufutari, 28 hatufutari, 29 hatufutari, ila tuone mwezi. Akaambia, nyinyi hamuwezi, nyinyi si kama mimi. Fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaambia la tuwasilu, kwa maana msifunge funga za kuunganisha bila kuftari. Wakamwambia anta tuwasil, mbona we unaunganisha na sie tutaweza kuunganisha hivyo hivyo.
Wakawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwezi 26, mwezi 27 rahisi, 28 bila kufungua, 27 ile kidogo wengine wakatabani, 29 hata nje hawatoki kwa sababu anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa bahati ukaindama, fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio utakuta naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam an saumi alwisal, amekataza Mtume Muhammad katika funga ya kuunganisha. Faqalu anta tuwasil, masahaba akasema mbona wewe unaunganisha? Akasema Mtume, lastum kahaiati, lastum kahaiati, nyinyi hamna umbile langu. Kwa hivyo umbile la Mtume ni pekee, haliwezi umbile lenu kuweza kusubiri kwa muda siku 4 hamjala. Antum lastum kahaiati fa innama yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi ananilisha Mola wangu na ananinywesha Mola wangu, kwa maana ananipa nguvu za kunywa bila ya kunywa na ananipa nguvu za kula bila ya kula. Nyinyi hamna umbile hilo, umbile hilo nimepewa mimi tu. Ndio tukasema Muhammad basharun kalaisa basharin, huwa basharun laisa kabasharin. Wanaosema hivyo wanasema sahihi, yeye ni mtu lakini sio kama watu kama sisi. Tuondoke hapa. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akenda kwa muda mwezi mzima akafunga. Kufika kumi la mwisho mna mwezi 26, 27, harufu ikamkera, ikabidi akasuaki, akaondosha ile harufu ya mdomo kunuka. Allah akamwambia Musa, nimekuita nikukamilishie na hiyo harufu iwepo. Kwa vile umeshasuaki, kwa maana umeshaitoa. Ndo hapa madhahibi akasema wafungaji baada zawal ni karaha kuweza kupiga mswaki. Kisoma katika vitabu vya madhahibi hayo watakwambia hivyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Nabii Musa aliposuaki akaambiwa sasa kamilisha siku 10 ile harfu irudi. Faatmamnaha bi'ashr wa auhaina wa idh wa'adna Musa 30 laila, wakati tulipomwahidi Musa siku 30, faatmamnaha bi'ashr, tukaikamilisha kwa siku 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ikakamilika ahadi ya Mola wake kwenda kukamilishiwa Taurat siku 40. Hizi siku 40 ndizo alizoabudia ng'ombe alomfanya Samiri. Ndio maana Mayahudi wanadai sisi hautugusi moto, wanadai hivyo, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, sisi hautugusi moto ila siku maalumu kwa hisabu ni siku 40 waliokwenda kinyume wazazi wao walipoondoka. Alipoondoka Nabii Musa kuitwa kwenda kukamilishiwa Taurat, inaitwa munaja li rabbihi. Musa aliitwa kwenda kunong'onzwa na Mola wake. Wako waliosema tafsiri ile iliyomo katika surati Maryam, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Hii ni munaja Musa li rabbihi. Akakamilishiwa siku 10. Siku 10 hizi zilikuwa za mfunguo tatu, 10 la mwanzo amezifunga Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tumeona kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, tumeshaona sasa hivi kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam ndani ya siku 10 hizi uzito wake zilivyo. Tena hapo Musa aliporudi kwa watu wake, wamekuta ameabudia ng'ombe, akahamaki pale, akamchukua ndugu yake Harun, kaka yake. We Harun, umewacha watu wanaabudia ng'ombe, mlipoondoka nimekuambia akhlufni fi qaumi, we kaka kicheo changu kwa watu wangu umewacha hivi? Ambia ya ibna ewe ndugu, ewe mwana wa mama, wamekaribia kuniua hawa. Kaambia kwa nini usinifate? Ambia angekufuata umwambie ufarikisha Bani Israeli alafu ukawakimbia. Kwa hivyo sababu zake zote Musa zilikuwa nzito, Harun zilikuwa nzito kwa Musa. Kwa hivyo siku hizi 10 Zimepatikana umuhimu wake toka kwa Nabii Adam tulipochukua ahadi sisi, ilikuwa ndani ya siku 10 hizi, lakini pia kwa Nabii Musa wakati alipokwenda kuzungumza na Mola wake ilikuwa ndani ya siku 10 hizi zimo. Tuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukija kwa Mtume Muhammad ndani ya masiku 10 haya na yeye na hayo yakafanywa ubora kwa umma huu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min ayamin ahabbu ila Allahi al'amalu salih fiha, au ma min ayamin ahabbu ila Allahi al'amalu salih fihinna min hadhihi al-ayyam. Hakuna masiku yaliokuwa mazuri, yana kheri zaidi, yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu kufanya ndani yake amal njema kuliko masiku 10 haya. Alikuwa Mtume ndani ya masiku 10 ya mfunguo tatu, na masiku 10 haya ya mfunguo tatu Mtume ameyafunga kabla hapaja kuwa na hija ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua kwamba Ramadhan imefardhishwa katika mwaka wa pili. Hiyo vitabu vingi vinasema hivi kwamba Ramadhan baada kuhajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam amefardhishiwa Ramadhan, lakini pia akafardhishiwa au ikaja amri ya kufunga siku 10 hizi za mfunguo tatu, ambao aliwakuta Mayahudi pamoja na makafiri wale na wanafiki wa Makka, wa Madina, wana siku zao maalum wanasherehekea. Akawaambia Mwenyezi Mungu amekubadilishieni idi zenu hizo kwa Idul Fitri wa Idul Adha. Idul Adha ni idi ya kuchinja, ile udhiya ni uchinjaji. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina ndo ameanza udhiya na kaanza kufunga masiku 10 haya toka mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita. Ikifika siku 10 za mfunguo tatu, Mtume anafunga, anakamilisha siku ya Arafa ile tuloisema tulochukua ahadi katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Ikimaliza siku ya Arafa, siku ya Idi anachinja. Kwa hivyo katika hadithi zilizopokewa ambao na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yada, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu haachi kufunga yaumul ithnain, siku ya Jumapili ya tatu, wa yaumul khamis, na siku ya Alhamisi, wa ayamu tasi' min Dhilhijja, wa ayamu tasi' min Dhilhijja, na siku 9 za mwezi wa mfungo tatu alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haziachi kuzifunga siku hizo, na ikifika siku ya 10 ndiyo anachinja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaja sisi tufunge zile siku 10, lakini hasa hasa ni ile siku ya 9, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mimi nategemea kufunga kwa siku hii ya 9, ahtasibu ala Allah, nategemea kwa Mwenyezi Mungu, an yukaffir sanata almadhiya au sanata allati qablahu, kusamehe madhambi ya mwaka uliopita kabla, lakini wa sanatu allati ba'dahu, na madhambi ya mwaka unaokuja. Mwaka unaokuja pia ushasamehewa. Sasa basi mimi nikifunga siku hii ndio niingie tu katika madhambi kwa sababu tayari nishafunga yaumu Arafa. Sio hivyo, sio ikawa fahamu yako ni hiyo. Ni kweli anasamehe Mwenyezi Mungu madhambi ya mwaka uliopita, na anakinga Mwenyezi Mungu kusamehe kwa kukinga usiingie katika madhambi katika mwaka unaokuja, kama Allah atakufikisha, kama utaifunga siku hii ya 9 ya Arafa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa wakifunga siku 9 hizi, na siku ya 10 wanachinja. Na Mtume imepokewa hadithi ya kwamba alikuwa anafunga na kesha anachinja, Na hadithi ya uchinjaji lako alikuwa akichinja kila mwaka takriban, lakini imepokewa mwaka huu alichinja kondoo wawili wanene weupe walokuwa wamenona. Alipochinja kondoo wawili hawa na nia akaisema, Allahumma hadha li Muhammadin wa li ali Muhammadin. Natumai mwai kuisikia hadithi hii. Allahumma, e Bwana, huyu nomchinja huyu, li Muhammadin, namchinja kwa mtume wa kwa mimi Muhammad, wa li ali Muhammad, na namchinja kwa watu au watu wa nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali zake. Na akachinja wa pili akasema, Allahumma, e Bwana, hadha li Muhammadin wa li ali Muhammadin alladhina lam yudhahu, huyu ni wa Muhammad na wa umma wake ambao utakuwa hauna uwezo wa kuchinja. Tayari Mtume Muhammad amechinja kwa umma wake, lakini bado haijaanguka kwako wewe na mimi kuto kuchinja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifunga na akisali Idi. Idi ikimaliza Ramadhani, Idul Fitri, na Idi ikimaliza siku ya 10 ya mfungo tatu anaswali Idul Udhiya baada ya kuchinja. Tukairithi hivyo. Lakini sasa mwaka uliofardhishiwa hija, akenda akahiji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwaka wa 9 akahiji Mtume Muhammad. Ule mwaka wa 6 au mwaka wa 7 wa 8 alitaka kwenda kuizuru tu ile Kaaba, ndo akazuiliwa katika mahala panapoitwa Hudaibia, ndio pakaja na Sulhul Hudaibia, ambao Sulhul Hudaibia ndiyo iloleta ishara ya ufunguzi wa Makka, kwa sababu vipengele vingi viliwashinda makafir, wakauweza kuondoa mkataba wa Mtume Muhammad. Hatutoweza kuhadithia mkataba wa Mtume katika Sulhul Hudaibia, lakini akenda akasali, akenda akahiji mwaka wa 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliondoka toka mapema ili ule siku 10 zile zimfikie Makka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukaweza kuona kwamba amehirimia Mtume kwa hija. Yaumu tarwiya inaitwa, ni siku ya kujitayarisha kwa hija, mwezi 8. Akenda akalala Mina Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi 8 kalala Mina, kaondoka Makka mwezi 8 na kenda kalala Mina. Inaitwa mabitu bimina, malazi ya Mina ni sunna kuyalala mwezi 8 kuamkia mwezi 9. Wengine wanasema salatul asri usali pale, na salatul maghrib usali pale, na salatul isha usali pale, na salatul subhi usali pale. Hawakulazimisha wanazuoni hilo. Unaweza ukawa usisali la asiri wala usisali, lakini ukapita Mina wakati wa usiku ukakaa kidogo, ushapata mabitu bimina, kwa maana makaazi ya usiku ukiwapo Mina. Akaondoka Mina asubuhi baada ya kusali salati subhi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea Arafa mwezi 9. Huu mwezi 9 huu aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa, hii inaitwa haji ya kuhija ya kuaga Mtume Muhammad, kwa sababu ndiyo hiyo hiyo ya mwanzo na ndiyo hiyo hiyo ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahiji hija moja, huwezi ukasema tu tu unaidogosha hija ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kahiji hija moja ambayo hatutoweza kuihiji hija hiyo hata kama tutahiji umri wetu mzima kabisa, hutoweza kuifikia hija ya Mtume Muhammad. Sasa ikawa yaumu Arafa ndio siku ya kisimamo, ikasadifu ndio ile funga ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miaka iliyopita akiwa Madina pamoja na masahaba. Kwa hivyo siku ya 9 alikuwa akiifunga, na si siku ya 9 tu, alikuwa akifunga toka siku ya mwanzo ukiingia mfungo tatu.